Ogopa sana mtu ako na mandevu, ana watoto, ajui uchungu ya kuzaa, ataongea. Ogopa sana mtu ana, ukiona mwanaume anachana ndevu, mtoto wa kike muogope sana, ana kueni na amani. Hii imeisha Tanzania na inaenda kuisha very soon. Hakutakuwa na hiyo. Watanzania wameanza kufunguka kichwa, wamejua nyinyi ndio mnawapiga tu moto bure, lakini wanajua ya kwamba sasa penye imefika tunadanganywa na hawa madogo na sisi tunazidi kuchoma nchi yetu. Na mkweni makini sana, kwa sababu the more mnachochea mtajipata mko hapa Kenya peke yenu, hamgendi kwa nchi za watu. Hawa wanaharakati, the so called nini, I'm not talking about all Kenyans, I'm talking about the few individuals wenye ni wahuni, the so called human rights ma activist wenye wanachukua pesa kutoka kwa wazungu kuchochea ghasia. Tunaongea kuhusu kipara mmoja ambao anatumika na wazungu, huyo ndo tunamuongelea. Unapatia pointi? What is your business, young man? What is your business? Why are you talking about why are you talking about wewe when people are talking about Africa tuna develop Africa, tuko na vijana ambao wanatoka sportsmen, wanapiga mpira, vijana ni maboksa, vijana ni wakimbiaji, vijana wanafanya vitu mzuri. Tuko na gold in East Africa, tuko na mafuta ambayo tunafaa kufanya value addition nini. Why don't you talk about that? You have belittled yourself because you are being used by white to an extent you're talking about all journalist from an international media house. Unaenda kuongea kuhusu ya kwamba Mange Kimambi amefungiwa account, Maria Sarungi amefungiwa account. Ogopa sana mtu ako na mandevu, ana watoto, ajui uchungu ya kuzaa, ataongea. Ogopa sana mtu ana, ukiona mwanaume anachana ndevu, mtoto wa kike muogope sana, ogopa sana mtu anachana ndevu.
Nani huyo? Nani huyo? Taje jina.
He has nothing to lose. Tujai kukuona umebeba uko na mwanamke kando, who are you? Wewe ni nani? Mbona tunakuangalia tofauti? Ogopa sana wanaume wanachana ndevu kwa sababu wanaweza kuwa wao ndo watoto wa kike wamebadilishwa. Ogopa sana, ogopa sana. How can you be handsome na uoi? Wewe ni nani? Wewe ni mwanamke wewe. Kiasi kwamba siwezi kutembea tena, lakini itaandikwa kwenye vitabu ya kwamba wakati kulihitajika mtu ambaye ana sauti kwa jamii, alipasha sauti kwa kuambia madogo. Hakujai tokea kitu mzuri ndani ya maandamano, ni damu na umwagaji wa damu. Na ndio maana ninaomba kwa heshima na taadhima, na hii ndio ombi langu kubwa sana kwa heshima na taadhima, ni ya kwamba ni mwito wangu, namuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wale wapinzani ambao wamekuwa wakipiga serikali. Nchi ni kubwa sana kuwashinda nyinyi. Ketini muongee, mpate suluhisho, mtatue na muweke amani kwenye nchi. Tuko tayari kulipia gharama. Siku moja itaandikishwa kwa vitabu na kwa kizazi hii ya kwamba wakati dunia iliogopa kuambia watu ukweli, tuliamuka tukawaambia kwamba msichome nchi yenu. Nchi yenu ni bora, mtakuja mtaipata, mtaiwacha. Mzee Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa nchi. Leo hii Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tanzania iko, yeye hayuko. Jomo Kenyatta ambaye ni mwanzilishi wa hii nchi, leo hii amelala. Kenya iko, yeye hayuko. What are we doing as young people to make sure that tumebadilisha mwenendo? Na ndo maana ninaomba kwa heshima na taadhima na utulivu, mimi kama balozi wa amani ambao siku moja mtanikumbuka, labda kama nitakuwa Mungu amechukua roho yangu ameiweka mahali pema peponi, labda nitakuwa nimezeeka.